Uko poa?
Niko poa.
Yero Subai.
Upa niko Ashenaleng.
Ashenale. Okay, so niko na Masai hapa. Labda mengi tutajua kupitia kwake kama kweli huyu ni Masai na anatokea sehemu gani. Kwanza jina tu tutahitaji kujua jina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Robi.
Robi, unatokea mkoa gani?
Mimi natokea mkoa ya Manyara.
Manyara.
Yeah.
Okay. Robi, unaweza ukatupa historia fupi kuhusu katika kijiji chenu hususan katika sekta ya Umasai, Umasaini.
Sisi maisha yetu wa Masai ni sisi ni wa Masai ambao sisi ni hakuna shida, ni Masai labda ambao sisi mila yetu yani ni wafugaji. Wafugaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo. Na maisha yetu yani ni ndio hivyo yani ya kufuga.
Okay, labda wewe una mbuzi wangapi ama zile ng'ombe unazo ngapi?
Mimi na ng'ombe 7 na mbuzi 3.
Mbona kidogo sana?
Ndio nilichokuta yani nimepewa hicho.
Hamna tatizo. Hebu turudi katika mila yenu ya Umasai. Kitu kizuri ama kitu cha amazing kwa kule, mna kitu gani ambacho kivutio zaidi wa Masai?
Sisi ni mila yetu ni ya kuruka na yani dance ya, yani kama ile maele ile ya.
Unatetema kama maele vile. Bwana, bado niko na Robi Masai kutoka Manyara na mengi tunajivunia hapa. Masai, sasa tuje katika mila zetu za Wazanzibari. Unapotaka kwenda kuoa unapeleka mahari, unapeleka pesa. Hebu tupe katika mila zenu zinakuwaje?
Sisi yani tuna sio ukitaka kumuoa kwanza yani unachumbisha mtoto wakati ni mimba. Ukisha kuchumbisha yani unasubiri mpaka isaliwe, ndio akisha kuwa mkubwa yani napeleka ng'ombe 20.
Ng'ombe 20.
Ng'ombe 20.
Hii, yani ng'ombe 20 na inakuwa mahari au?
Anakuwa mahali, maana sisi akishaoa moja kwa moja uachiani, huwezi kumwacha, umwache naye mpaka yani mpaka moja kwa moja yani.
Yani hamna kuachana, tayari mshafunga ndoa za milele. Sasa kuna swala hili moja ambalo wengi huwa wanalisikia kwamba wakisema Wamasai wana hichi kwamba kwa mfano wewe ni rafiki yangu, kama una mke wako hivi, nikija mimi namchukua namfungia mlango, ukiona nimechomeka mkuki, ile swala ni kweli au?
Hiyo ni swala ni kweli, lakini anategemeana mtu anayekuja ni lika gani. Hawezi yani ile lika yani ya mkubwa kwa mimi anakuja kuweka mkuki kwangu, hawezekani. Lazima anakuja ambaye kuweka mkuki ambaye yani tunalikana na mimi ambaye ni lika langu. Yani sisi tunalika. Kuna lika Nyangulo, Korianga, Landisi, Makaa, Limeshuki. Sisi tu ambao ni mimi ni Nyangulo. Yeah.
Hapa tutataka kujua zaidi, wapenzi watazamaji wa Djstv bado hawajafahamu, lakini usiondoke, endelea kusubscribe channel yetu, utajua tu. Hivi wewe una mke wako, kama mimi tuko rika moja, alright? So naweza nikamchukua mke wako nikamfungia mlango nikachomeka mkuki na hamna tatizo. Hebu afafanulie kidogo.
Hamna tatizo. Wewe unakuja lakini sio unakuja kuchukua kwangu napeleka kwako. Unakuja kufuata kwangu nalala naye kwangu. Yeah. Yaani huwezi kuchukua nje ya nyumba yangu yani. Unakuja kwangu nalala naye kwangu, kesho asubuhi unaondoka zako. Unaniachia mke wangu. Maana yani mke kulala naye haishi. Yani anakula anabaki siko vile vile.
Anakula anabaki yuko vile vile. Niko Nairobi na tunaenda. Hebu mazingira ya hapa Zanzibar hususan Nungwi unaionaje, labda watu mazingira?
Ni vizuri sana sisi tupo Nungwi, ni vizuri sana ni sisi tupo tunashughulisha yani mambo za utalii, yani kusembeza, yani kutembeza wageni. Kwa hiyo Nungwi ni vizuri sana. Yeah.
Hebu tuje road tour ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania Samia Suluhu Hassan. Umechukuaje road tour ile kwa upande wenu, kwa mazingira ya beach Nungwi, utalii, unaonaje toka kutangaza sekta ile Mheshimiwa Rais?
Ni vizuri sana maana yani ametupa sisi sehemu za ambayo yani wafanyabiashara kidogo kidogo kusiwekeza yani sehemu yani kuwekeza biashara zetu ndogo ndogo. Sasa ni sehemu za barabarani pembeni na beach.
Tutahitaji kufunga interview yetu fupi. Kuna kanyimbo zenu zile, nataka mpaka Mama Samia ajue kwamba do Royal Tour imefanya kazi. Nataka ile nyimbo yenu ya Umasaini ile, halafu mnarukaruka kidogo kidogo, lakini unatetema tetema hapo hapo.
Sile mila zetu yani kufanya hivi, yani kupiga danzafu na kuruka yani ya.
Hebu kanyimbo.
Anasema sobale murani hiyele yo ele murani ya.
Bwana, ulikuwa nami, langu jina naitwa DJ Sharifu, lakini ulikuwa na Masai Robi kutoka Manyara. Bwana, mengi umesikia na mengi umejivunia. Kameramani wangu ni Zidini. Usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube, andika Djstv, ndo habari ya mjini.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.